Utambulisho wa udhu, utambulisho wa udhu. Anasema hafidhahullah, alwudhu huwa at-ta'abbudu lillahi azza wajal, udhu ni kumwabudu Allah azza wa jalla. Udhu ni kumwabudu Allah azza wa jalla biisti'mali ma'in tahurin fi a'dha'il insani ala sifatin makhsusatin. Udhu ni kumwabudu Allah kwa kutumia maji yaliyo tahara yenye kutoharisha, fi a'dha'il insani, kuyatumia katika viungo vya mwanadamu, ala sifatin makhsusatin, kwa namna maalum. Udhu ni kumwabudu Allah azza wajal kwa kutumia maji yaliyo tahara yenye kutaharisha. Tahurun, kuna tahirun na kuna tahurun, kuna tahirun, kuna najisun katika maji. Na baadhi ya wanazuoni wa fiqh wanagawanya kwenye vigawanyo vitano: mushammas na mfano wake, musta'mal na mfano wake. Ala kulli hal, usahihi kwamba yanagawanyika kwenye vigawanyo vitatu maji. Kuna tahurun, kuna tahirun, kuna najisun. Maji ambayo ni tahur, maji ambayo ni tahur, yani ni maji ambayo tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairi, yenyewe ni tahara kwa dhati yake na yanataharisha chengine, yanaitwa tahurun. Wa anzalna minas samai ma'an tahura. Na kuna tahir ambayo yani ni tahirun fi nafsihi faqat, ni maji yaliyo tahara kwenye nafsi yake tu, hayataharishi kitu chengine. Kwa mfano maji ya nazi au mgomba ule, ukiuminya ule unatoa maji, yale ni tahara, lakini hayataharishi chengine. Huwezi ukatumia maji ya nazi kutawadhia, wala maji ya mgomba kutawadhia, wala huwezi ukakamua juisi ya machungwa na yenyewe maji yale, lakini tahir sio tahur. Yani ni tahara tu kwa dhati yake, hayataharishi chengine. Huwezi sasa ukakamua machungwa ukatawadhia. Soda ni tahir sio tahur. Huwezi ukatumia soda kutawadhia kwa sababu ni tahirun, yenyewe ni tahara kwa nafsi yake, lakini haitaharishi chengine. Kwa hiyo itafaa kwenye matumizi yake tu, haitofaa kwenye matumizi ya kuondoshea najis wala hadath. Tumeelewana? Kwa kuna maji ambayo ni tahir na kuna tahur, kuna tahur af tahir kisha najis. Hii tahur yaingia maji aina nyingi sana. Maji yaliyotumika hapo yataingia hapo hapo, kama ametumika kwa kuondoshea kitu, yani kwa ametumika kwenye kitu ambacho ni tahara si najis, yanabaki kwenye kwamba ni tahiri lakini sio tahuru tena, kwa kuwa yashatumika, hayawezi kutaharisha mara ya pili, mfano wa vitu kama hivyo. Kisha kuna najis, maji ambaye imetuka ndani yake najis, yakawa yako chini ya kullataini au yako zaidi ya kullataini, lakini yamebadilika kwa sababu ya najisi iliyotuka ndani yake, yamebadilika ladha au rangi au harufu, anaitwa najis. Ala kulli hal, alwudhu udhu huwa taabudu lillahi azza wajal, ni kumwabudu Allah azza wa jalla biistimali ma'in tahurin, kwa kutumia maji ambayo ni tahara yenye kutaharisha, fi a'dha'il insani, kuyatumia kwenye viungo vya mwanadamu, ala sifatin makhsusatin, kwa namna maalum. Fadlul wudhu, ubora wa udhu. Fadlul wudhu'i, ubora wa udhu. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah aliyakuwa ametukuka, inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin, hakika Allah azza wa jal huwapenda wenye kutubia na huwapenda wenye kujitaharisha. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tume anasema Idha tawadda al-abdu almuslimu au almu'minu, atakapotawadha mja muislamu au muumini, faghasala wajhahu, akaosha uso wake, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadhara ilaiha bi'ainaihi, hutoka usoni kwake kila dhambi aliyoitizama kwa macho yake. Ma'al ma, inatoka dhambi hiyo pamoja na matone ya maji, au maa akhiri qatri alma, au na lile tone la mwisho la maji. Na ndio hapo wanazuoni baadhi wakapendekeza kutojifuta yale maji, yani kutojikausha maji. Ukitawadha iache yakauke yenyewe, usijikaushe, usiyalazimishe kukauka, sababu kila tone moja linaanguka na dhambi. Sasa kule kuyafosi kunaondosha makusudiwa haya. Fa idha ghasala yadaihi kharaja min yadaihi kullu khati'atin kana batashatha yadahu ma'al ma, akiosha mikono yake hutoka mikononi mwake kila dhambi ambayo imeguswa na mikono yake, dhambi hizo hutoka kwa yale maji. Au maa akhiri qatri almai, au hutoka hizo dhambi zilizoguswa na mikono na lile tone la mwisho kutoka mikononi la maji. Pamoja nafasi ya udhu hiyo. Fa idha ghasala rijlaihi, akiosha miguu yake, kharajat kullu khati'atin mashatha rijlahu ma'al ma, hutoka kila dhambi ambayo imetembea kuielekea dhambi hiyo miguu yake, dhambi hiyo hutoka ma'al ma, pamoja na maji ambayo unaoshea kwayo mguu, au ma'a akhiri qatri alma, au dhambi hiyo hutoka kwa pamoja na lile tone la mwisho la maji. Hata yakhruja naqiyan min adh-dhunub, mpaka Muislamu huyu anatoka kwenye udhu aliyakuwa katakasika na madhambi. Hadithi hii kaipokea Imam Muslim rahimahullah. Fadhila za kutawadha hizo. Fadlul wudhu'i was-salati ba'dahu, ubora wa udhu na ubora wa kuswali baada ya udhu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah Allah amridhie, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, li Bilalin, kumwambia Bilali, inda salati alfajri, wakati wa sala alfajiri, ya Bilalu, ewe Bilali, hadithni biarja amalin amiltahu fil islami, hebu nipe habari, nisimulie mimi amali ambayo unaitarajia zaidi katika amali zako njema ulizozifanya kwenye Uislamu. Fa inni sami'tu daffana alaika, hakika mimi nimesikia kishindo cha viatu vyako baina yadai fil janna, mbele yangu katika pepo. Nimesikia nyayo zako ukitembea mbele yangu peponi. Qala ma amiltu amalan, akasema sikupata mimi, sijafanya mimi amali yoyote ile, arja indi, ambayo natarajia zaidi amali hiyo kupata malipo yangu mimi kwenye amali hiyo, anni lam atatahhar illa anni, kuna illa hapo haipo illa anni au ghaira anni, isipokuwa mimi lam atatahhar tuhuran, sijapata kujitaharisha tahara yoyote ile, fi sa'atin, katika muda wowote ule, lailin au naharin, usiku au mchana, illa sallaitu bidhalika tuhuri ma kutiba liya an usalli, isipokuwa niliswali kwa ajili ya kujitaharisha kule, kutawadha kule, kile nilichoandikiwa kukiswali. Yani alikuwa akiswali rakaa mbili kila baada ya udhu. Amali hiyo akawa anaitarajia sana malipo yake mbele ya Allah. Kwa hiyo ni sunna kuswali Rakaa mbili baada ya udhu. Ukitawadha ni sunna kuswali rakaa mbili baada ya udhu. Wa an Uqbata ibn Amir radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Uqba ibn Amir Allah mridhia amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin yatawadhau, hakuna muislamu yeyote anayetawadha, fayuhsinu wudhuahu, akaufanya vizuri udhu wake, thumma yaqumu fayusalli rak'ataini, kisha akasimama akaswali raka mbili, muqbilun alayhima biqalbi, hali ya kuwa amezielekea kwa moyo wake, wa wajhihi, na uso wake, illa wajabat lahu aljanna, isipokuwa muislamu huyo itamuwajibikia yeye kuingia peponi. Hapa tunajifunza mambo mawili, hadithi ya Bilal na hadithi ya nani? Ya Abu Amir, Uqba ibn Amir. Tunajifunza nini? Kwamba rakaa hizi mbili alizoziswali Bilali alizifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyoonyesha hadithi ya nani? Ya Uqba ibn Amir, kwamba hakuna Muislamu ambaye atatawadha vizuri kisha akasimama akaswali rakaa mbili baada ya udhu, na rakaa hizo moyo wake kauelekeza kwenye rakaa hizo mbili na uso wake kauelekeza kwa Allah, moyo wake na uso wake vyote viko vimeelekea kwenye hizo rakaa mbili, isipokuwa itamwajibikia pepo. Bilali kwa sababu ya kuyajua mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kila akitawadha anafanya nini? Anaswali rakaa mbili. Haimaanishi kwamba Bilali amezua kama wanavyosema wazushi. Tayari jambo hilo lipo kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sawa? Hadithi kaipokea Muslim pia kama alivyoipokea hadithi ya Bilal. Hadithi ya Bilal kaipokea Bukhari na Muslim, na hii kaipokea Muslim. Furudhul wudhu, faradhi za udhu. Ghaslul wajhi, kuosha uso ni faradhi. Wa minhu, na miongoni mwa uso, almadmadatu walistinshaqu, ni kusukutua na kupandisha maji puani. Hapa kwenye kusukutua na kupandisha maji puani kuna alqadrul mujzi'u na alqadrul kamilu, kiwango chenye kutosheleza na kiwango kamilifu. Kiwango chenye kutosheleza ni kufanya vitu viwili kati ya vitatu kwenye kusukutua na hata kwenye kupandisha maji puani. Vitu vitatu mvipi? Kuchukua maji ukayatia mdomoni, ukayasukutua, kisha ukayatema. Kuingiza maji mdomoni ukayasukutua kisha ukatema. Hivyo vitu vitatu. Ukifanya hivyo vitatu, balaghta fil istinshaq, umefanya mubalagha, umefika ukomo wa kusukutua. Na kwenye pua, kuchukua maji ukayatia kwenye tundu za pua, kisha yale maji ukayatoa kwa nguvu. Na baadhi wanapendekeza na kuingiza vidole pia ukasugua kwavyo, wa ila kuyavuta maji kwa tundu za pua kisha ukayatoa kwa nguvu. Ukifanya hivyo umefikia upeo katika kupandisha maji puani. Kiwango chenye kutosheleza ni kufanya vitu viwili. Ukichukua maji ukayatia, ukaingiza mdomoni, ukasukutua kwayo, tayari ushafanya kiwango chenye kutosheleza. Sasa hayo maji umeyatema, umeyameza, hilo sasa ni jambo lingine, na sunna kuyatema. Na kwenye kiwango chenye kutosheleza puani ni kunini? Mfano, kuchukua unyevu unyevu wa maji ukautia kwenye tundu zako za pua, hiyo tayari inatosheleza kwamba umepandisha maji puani. Ule unyevunyevu ni maji. Na wanatoa mfano baadhi ya wanazuoni wa fiqh kwamba mfano mtu akiloanisha kitambaa, kisha alipofika kwenye kuingiza maji, kupandisha maji puani, akaloanisha kitambaa Akakitia kwenye tundu zake za pua akakitoa, tayari tunasema pia akapandisha maji puani. Kwa hiyo ghaslul wajhi wa minhu almadmadatu walistinshaq, kuosha uso na miongoni mwa uso ni kusukutua na kupandisha maji puani. Kadhalika uso una upana na urefu. Upana wa uso ni usikio kuanzia sikio moja mpaka sikio lingine, na urefu wa uso ni kuanzia mwanzo wa maotea nywele za kichwa mpaka chini ya kidevu. Na wanasema wala ibrata bil aqra'i wal afza'i wal afra'i, wala ibrata bil aqra'i wal afra'i, hapazingatiwi mwenye upara wala ambaye nywele zake zimekuja hadi usoni. Tutaangalia saizi ya uso wa mtu ambaye uso wake uko kawaida. Kwa hiyo ikiwa mtu nywele zake ziko mpaka machoni, hatuwezi kumwambia uso wako kuanzia hapa kwenye macho kushika chini. Hapana. Wala ikiwa mtu ana upara mpaka katikati ya kichwa chake, hatumwambia we uso wako unaanzia hapo katikati ya kichwa, hapana. Wala ibrata bil aqra'i wal afra'i, hapana mazingatio kwa nani? Kwa mwenye upara wala ambaye nywele zake zimekuja hadi usoni. Wote wataosha katika uso wa kawaida wa mtu ambaye nywele zake ziko sawa sawa. Ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini, kuosha mikono miwili pamoja na tindi mbili ni fardhi. Mashu ra'si wa minhu al-udhunani, kupangusa kichwa na miongoni mwa kichwa ni masikio mawili pia ni fardhi. Ghaslu rijlaini ma'al ka'baini, kuosha miguu miwili pamoja na nguyu mbili pia ni fardhi. At-tartibu baina al-a'dha'i sabiqa, kupangilia baina ya viungo vilivyotangulia kutajwa hapo pia ni nguzo, ni fardhi. Almuwalatu baina ghaslil a'dha, kufuatanisha katika kuosha viungo pia ni nguzo, ni fardhi katika fardhi za udhu. Sunanul udhu, sunna za udhu. Anasema sunanul udhui, sunna za udhu: asiwaku, kupiga mswaki; ghaslul kaffaini thalathan, kuosha viganja viwili mara tatu; albad'u bil madmadati, kuanza na kusukutua kabla ya kupandisha maji puani; thumma listinshaqu qabla ghasli alwajhi, kisha kusukutua kupandisha maji puani kabla ya kuosha uso; takhlilul asabi'i, kuchanua vidole. Kuchanua vidole yani kusugua baina ya vidole viwili kwa kidole kingine, vya miguu na vya mikono. Atayamunu, kutanguliza upande wa kulia. Alghaslatu thania wa thalitha, kosho la pili na la tatu ni sunna. Addu'a ba'da alwudhu, dua baada ya udhu nayo ni sunna. Salatu rak'ataini ba'da alwudhu, kuswali raka mbili baada ya udhu nako ni sunna. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.